الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd. Tukiwa mwezi wa Shaaban, baada ya kuwa tumemaliza Rajab, tumesoma baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na mwezi wa Rajab, na insha Allah taala tutafanya mihadhara juu ya yanayofungamana na mwezi wa Shaaban, lakini tumependelea sasa hivi mapema tusome yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani, na insha Allah taala kwa tawfiki yake Allah jalla wa ala, kwa fadhila zake tusome baadhi ya vitabu, na miongoni mwa vitabu tutaanza na kitabu cha Asiyam ndani ya kitabu cha Bulughul Marami, lakini insha Allah tukimaliza tunaweza tukasoma kwa haraka haraka risala au kitabu cha Sheikh Uthaymeen Majalis ya Shahr Ramadhan, na ikiwezekana tuongeze na risala ya Sheikh Al-Albani ya Qiyam Ramadhan. Ikiwezekana pia ndani ya Ramadhan tusome salatu tarawih ya kwake yeye Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Hivi vitabu vyote insha Allah tutapata faida mbalimbali kwa yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani, kuanzia risala hii au kitabu hiki ambacho tutasoma leo na kesho na kesho kutwa. Lakini pia ndani ya Ramadhani tutasoma insha Allah taala darsa au somo la tafsiri ya Qur'an, itakuwa ni mukhtara min baadhi suwar, kuchagua baadhi ya sura. Tayib. Hapa tutakwenda na uslubu tofauti fulani hivi katika usomaji wa kitabu hiki ambacho tutakisoma leo. Baada ya haya hapa nimetanguliza, nizungumze au nitaje vipengele kama viwili au vitatu, alafu tuanze kuelezea hadithi ambazo tumekwisha somewa hapa, alafu tutaendelea. Jambo la kwanza, Sheikh amesema kitabu Asiyam. Hiki ni kitabu cha Asiyam au hiki ni chuo cha funga. Siamu ni funga, lakini kwenye sheria wana maelezo ambao wanasema kama alivyotaja Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Al-Majmu', asema as-siyam huwa al-imsak au huwa imsakun makhsus, huwa imsaku makhsus an shay'in makhsus fi zamanin makhsus min shakhsin makhsus. Funga au siami maana yake ni kujizuia maalum kutokana na vitu maalum. Ni siamu maana yake ni kujizuia kulikokuwa maalum kutokana na vitu mahsusi, tena katika wakati mahsusi, kutoka kwa mtu ambaye ni mahsus, ni Muislamu albaligh alaqil. Alhafidh Ibn Hajar akaelezea akasema bisharaid makhsusa, kwa masharti ambayo ni mahsus. Jambo lingine, ahlul ilmi wanataja majina ya siyam, kuacha hili la as-sawm.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu cha As-Siyam, kwenye kitabu chake aliposherehesha sharh ya Al-Umda, amesema miongoni mwa majina ya As-Siyam mwezi wa Ramadhani inaitwa As-Siyam, aitwa pia As-Sabr. Akataja hadithi wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam sawmu shahri as-sabr. Ila baadhi ya ulama wadhoofisha hadithi hii. Na miongoni mwa majina yake akasema wasummi as-siyaha, na inaitwa pia as-siyaha kama ilivyokuja kwenye aya sura At-Tauba, at-taibun al-abidun, kalivyotaja as-saihun, au kwenye aya nyingine katika sura nyingine, asa rabbuhu in talaqakunna ayubdilahu azwajan khayran minkun, akalivyotaja as-saihat. Na jambo lingine ni aina za asiyam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja katika kitabu hicho hicho cha Asiyam kwenye sharh ya Al-Umda, anasema as-sawmu khamsatu anwa, sawm ziko tano aina, ziko aina tano. Aina ya kwanza ni as-sawmu al-mafrudh bi-shar', kuna saumu ambayo imefaradhishwa kisheria ambayo ni saumu ya shahri Ramadhani. Vile vile qadha, kuilipa Ramadhani. Vile vile wasaumu alwajib fil kafarat, kuna saumu ya wajibu kwa sababu ya kafara. Na aina nyingine saumu ya wajibu binadhiri, kwa sababu ya nadhiri. Na kuna saumu ya atatawu, ya kujitolea. Jambo lingine ni kuhusiana na wakati wa kufaradhisha Ramadhani. Nasema mata furidha shahru Ramadhan. Al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Majmu' anasema mwezi au funga ya Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Ramadhani 9. Bali maelezo haya Al-Imam al-Bassami ameyataja pia kwenye kitabu chake cha Tawdihul Ahkam. Jambo lingine ni ahwali, yani hali za kufaradhishwa somo ya Ramadhani. Kwanza kabisa Waislamu waliamrishwa kufunga siku ya Ashura. Ilikuwa funga ya Ashura ni faradh, ni wajibu lazima, kama ilivyokuja kwenye Sahihain hadithi ya Aisha. Kisha baadaye ikafaradhisha Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Ashura mustahabban. Hatua ya pili, wakawa Waislamu wanakhiarishwa baina ya funga au kulisha. Mtu akitaka afunge na asiyetaka kufunga basi alishe maskini. Kila siku ya funga alishe maskini. Kwa hiyo saumu ya Ramadhani imepitia kwenye marahili hizi. Alafu miongoni mwa marahili pia ambazo saumu ya Ramadhani imepitia, ilikuwa mwanzo wakati imefaradhishwa Ramadhani ilikuwa ni haramu kwa mfungaji kula na kunywa na kufanya jimai pale atakapolala. Akishalala tu tayari haifai tena yeye kufanya jimaa, haifai tena kula wala kunywa. Lakini jambo la pili pia, baada ya kusali sala ya Isha, wakati wa mwisho kabisa, mtu alikuwa akisali Isha haruhusiwi kula na kunywa na kumwingilia ahli yake. Kisha hatua hii pia ikafutwa na aya ambayo kwenye suratul Baqara, uhilla lakum laylatas siyam arrafath ila nisaikum ila akhiri al-aya. Na jambo la mwisho kwenye utangulizi huu ni kwamba je, hii Ramadhani inaweza kaita Ramadhani hivi hivi au mpaka tuseme shahru Ramadhani? Al-Allama Ibn Kathir Kwenye tafsiri yake ameeleza maelezo haya na khilafu iliyoko baina ya ulama kwenye suratul Baqara ni tafsiri aya ya as-sawm. Lakini kauli ya jumhuri ahli al-ilm ni kwamba yajuzu, yafaa kutaja Ramadhan kwa itlaq pasina ya shahr. Yajuzu kuita Ramadhan pasina ya jina au neno shahr, kwa sababu ya hadithi ambayo imekuja man qama ramadhana au man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, na ndiyo dhahiri ya tabwib al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala kwenye sahihi yake kuonesha kwamba hilo lafaa wala halina shida. Baada ya utangulizi huu tumesoma hadithi ya kwanza ambayo ameitaja al-Allama Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, hadithi ya Abi Huraira, sema ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza ameitaja hadithi ya Abi Huraira bali muttafaqun alayhi, ameitaja Ibn Hajar rahimahullah ta'ala kwenye kitabu cha As-Siyam kwenye Bulughul Maram. Wa muraduhu rahimahullah ta'ala bihadha alhadith, makusudio yake rahimahullah ta'ala kwa hadithi hii ni kutaja makatazo na uharamu wa kufunga kabla ya Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Muraduhu rahimahullah ta'ala bihadha alhadith dhikru an-nahy au at-tahrim an sawmi qabla yawm, yani qabla Ramadhani biyawmin au yawmayn. Makusudio yake kwa hii hadithi ya kwanza alladhi saddara bihi kitabahu as-siyam, ambayo ameanza nayo kitabu cha Siyam, makusudio yake na dhamira yake rahimahullah ta'ala ni kutaja uharamu wa kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Ndio maana hadithi maana yake usema hivi: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu ramadhana, msitangulie Ramadhani bisawmi yawmin au yawmain, kwa kufunga siku moja au siku mbili. Illa rajulun, isipokuwa iwe mtu kana yasumu sauman, alikuwa anafunga funga maalum, faliyasumhu, basi aifunge funga hiyo. Yani kama mtu alikuwa anafunga yake anadumu nayo, basi aifunge. Al-Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala kutaja hii hadithi anasema wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi karahatu an yata'ajjala ar-rajulu bisiyami qabla dukhuli Ramadan au Ramadhana limaana Ramadhan. Al-amalu ala hadha inda ahli al-ilm, kuifanyia kazi hadithi hii kwa ahli al-ilmi ni machukizo ya mtu kuwaisha kufunga kabla ya kuingia Ramadhani kwa maana ya Ramadhani. Yaani mtu akafunga kabla ya Ramadhani siku mbili au siku moja, kabla ya Ramadhani siku moja au siku mbili kwa maana ya Ramadhani. Kaona kwa sababu inaweza ikanifutu mimi Ramadhani bila kujua, akaona wacha nifunge sasa mapema. Alimamu Tirmidhi yeye ameeleza makusudio ya hadithi ni hayo, kwa maana maulama wanaifanyia kazi hii hadithi kwa maana ya kwamba katazo lipo pale mtu atakapofunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani kwa maana ya Ramadhani. Kwa maelezo haya ya Tirmidhi yanaashiria kwamba ikiwa mtu atafunga si kwa maana ya Ramadhani, funga yake ni sawa. Si kama mnaelewa. Na? Umeeleweka? Kwa hiyo Tirmidhi anasawir, anatupa sura ya ufahamu wa maulama Kuhusu hii hadithi kwamba maulama wanamaanisha walivyoielewa hii hadithi ni kwamba haifai kufunga Ramadhani, haifai kufunga kabla ya Ramadhani siku moja au siku mbili kwa maana ya Ramadhani. Kwa maana mtu asema mimi nafunga ili isije ikanipita Ramadhani, kwa maana anaanza mapema kufunga Ramadhani, ihtiyat, ana shaka na wasiwasi. Kwa hiyo mtu akawa anafanya hivyo, na ikiwa ni kwa sura hii kweli haifai, kwa sababu ahadithi ambazo zitakuja mbele zinaashiria kwamba funga ya Ramadhani itakana ifungwe kwa kuona mwezi au kukamilisha idadi ya Shaabani. Kwa hiyo hukumu ya funga Ramadhani imefungamanishwa na kuona mwezi wa Ramadhani. Hukumu ya kufunga Ramadhani imefungamanishwa na kuona mwezi wa Ramadhani au ikmalu la idda, au kukamilisha idadi ya Shaabani 30. Itakuja hadithi hapo mbele. Kwa hiyo haifai mtu kutangulia kwa maana ya Ramadhani. Lakini baadhi ya ulama wanasema haya maelezo ya Imamu Tirmidhi si maelezo ya sawa. Kina Imamu Shaukani na wengine kina Sanani wao wasema kiujumla ni kwamba sisi tumekatazwa kuitangulia Ramadhani kwa funga siku moja au siku mbili. Mtume alayhi salatu wasalam yeye amesema tusipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga yake anaifunga afunge, lakini mtu kufunga somo nyingine yoyote ile hata kama si kwa maana ya Ramadhani haitofaa kufunga. Mafuhumu? Kwa sababu asema hiyo maana aliyotaja Tirmidhi haijatajwa kwenye hadithi. Mtume salama amevua funga ambayo mtu alikuwa anafunga tu kawaida, lakini funga nyingineyo ambayo mtu hakuwa anaifunga labda ni Alhamisi au Jumatatu, hakuwa anaifunga, hairuhusiwi kufunga funga yoyote ile. Hii ni kauli wameitaja baadhi ya ulama kina Shaukani na Sanani na wengine. Kwa hiyo khulasa ni kwamba hadithi ya kwanza Ibn Hajar ametaja akiwa anamaanisha kutaja makatazo ya kuitangulia Ramadhani kwa funga siku moja au siku mbili kabla. Na hikma ya kukatazwa, ukiachilia maana aliyoashiria Tirmidhi, Maula wametaja hikma nyingi za kukatazwa, kwa nini tumekatazwa. Lakini al-Imam al-Qurtubi ametaja katika al-Mufhim, anasema kwa sababu inahofiwa, innahu yukhafu az-ziyadatu fi shahri Ramadhan, kunahofiwa kuzidisha mwezi wa Ramadhani. Sheikh al-Islam pia akaashiria maana hii. Kwa hiyo hikma kubwa ni kuhofiwa kuzidisha Ramadhani, sababu Ramadhani ina siku maalum, mtu asije akazidisha. Na ziko hikma nyingine wametaja maulama, lakini zote baadhi yao wamezikataa, hazina ni muonekano wa dhahir. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hii ni hadithi ya kwanza ambayo ameitaja rahimahullahu ta'ala, na makusudio yake alikuwa anakusudia haya tuliyoyataja. Hadithi ya pili, soma anza ya pili. Wana Ammar bin Yasir.
وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان.
Soma.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فقولوا له. متفق عليه.
Kisha akataja rahimahullahu ta'ala hadithi ya pili ya Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, na akataja hadithi ya tatu, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Hizi hadithi mbili, ya kwanza amesema ana Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu qala man sama al-yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Dhakarahu al-Bukhari ta'liqan wa wasalahu al-khamsatu wa sahahu Ibn Hibban au Ibn Khuzaimah au Ibn Hibban. Na akataja hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru fa in humma alaykum faqduru lahu, muttafaqun alayhi. Wa limuslimin fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30, wa lilbukhari fa'akmilu al-iddata 30, وله في حديث أبي هريرة فأكملوا عدة شعبان 30. Mpaka hapa. Hizi hadithi mbili na riwaya zake amezitaja Ibn Hajar. Kabla ya maelezo alikuwa ana maana ya kuzitaja hadithi hizi mbili. Wa muraduhu rahimahullahu ta'ala dhikru tahrim siyami yawm ash-shakk, makusudio yake rahimahullahu ta'ala ni kutaja uharamu wa kufunga siku ya shaka. Nitakuja maelezo siku ya shaka ni ipi kwa maelezo ya ahlul ilm. Na jambo la pili akataka kubainisha wakati gani inawajibu kuifunga Ramadhani. Kwa hiyo mambo mawili nitayataja au malengo ya hizi hadithi mbili na riwaya zake ni kutaja mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kutaja uharamu, dhikru tahrim siyam yawm shak, kutaja uharamu wa kufunga siku ya shaka. Siku ya shaka ni ipi? Sayati bayanu, takuja bayani yake. Lakini pia atataja jambo wa mata yajibu siyamuhu, siyamu Ramadhan, atataja ni wakati gani itawajibu kufunga Ramadhani. Kwa hiyo atataja mambo haya mawili. Maana ya hadithi ya pili aliyotaja ni hadithi ya Ammar ibn Yasir qala man sama Ramadhan, man sama al-yawm alladhi yushakku, yoyote ambaye atafunga siku ambayo panashukiwa ndani yake, yushakku fihi. Man sama al-yawma, atakayefunga siku ambayo alladhi yushakku fihi, inashukiwa ndani yake, faqad asa Abul Qasim, huyo atakuwa amemwasi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema dhakarahu al-Bukhari ta'liqan wa wasalahu al-khamsa, kwa maana ameitaja al-Imam al-Bukhari mu'allaqan bidun al-isnad, pasina isnad, maana sema ta'liqan, ameitaja pasina isnad. Mu'allaqat al-Bukhari hiyo mu'allaqan, hadithi mu'allaqan zile ambazo anazitaja kwa kuondoa isnadi au kupunguza rijali wa isnadi. Na muallaqat al-Imam al-Bukhari ahlul ilm wamezielezea hasa hasa zile ambazo ataja kwa jazm. Mfano an Ammar ibn Yasir qala man sama al-yawm alladhi yushakku, kwa jazm, hiyo ni sahihi kwa itifaki ya ulama. Na al-Imam al-Musannif mtunzi wa kitabu hiki cha Bulugh al-Marami ana kitabu amekiita Taghliq at-Ta'liq, kufunga muallaqat, yani baada ya sharh ya Sahih al-Bukhari Ibn Hajar ata amekwenda kwa Sahih Bukhari faghallaqa ta'liqat al-Bukhari, akaenda akazifunga zile ta'liqat za Imam al-Bukhari ambazo hazina isnad, akazitafutia isnad, sema muallaqat. Fa asma kitabahu kitab yani taghliq at-ta'liq, mita kitabu chake hicho hivi. Sasa hii hadithi ameitaja Bukhari ta'liqan, asema wa wasalahu al-khamsa, wameitaja kwa isnad, maana wa wasalahu wameitaja kwa isnad al-khamsa ala ma dhakarahu fi al-muqaddima. Al-murad bil khamsa ma ada al-Bukhari wa Muslim, kimtoa Bukhari na Muslim. Wasahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Hii hadithi baadhi ya ulama wameitia illa ya ndani kabisa, kama alivyoashiria al-Imam At-Tirmidhi kwenye Al-Ilal. Al-Imam At-Tirmidhi ni mwanafunzi wa Imam Al-Bukhari, na aktharu istifadati rahimahullah ta'ala minhu, istifada zake nyingi amestafidi kwa Imam Al-Bukhari. Nadra ukuona Imam Tirmidhi anasema hadathana al-Imam al-Bukhari, ataja lakini nadra sana, mara chache ataja kwenye jami yake, jami Tirmidhi, lakini ana ila mbili, ila as-sughra al-kubra. Sasa ametaja hii hadithi akaeleza kwamba hii hadithi ina dhaifu yasir, yani khafia, ina dhaifu ambayo imejificha ndani yake, kuna inqitaa. Lakini kuna njia nyingine ambayo wameitaja maulama, ambayo ameitaja Abu Razzaq As-San'ani katika musannaf yake, kitendo cha kuwa Ammar ibn Yasir, tukio lilimtokea yeye na bwana mwingine. Kuna bwana mwingine aliletewa chakula, yani alikuwa amekaa kwa Ammar ibn Yasir akaletewa chakula, lakini ilikuwa ni siku ya shaka, wakana fi yawm alladhi yushak au yashukku an-nasu fi. Ammar ibn Yasir akamwambia, ama anta, yule bwana alikuwa amefunga. Ammar akamwambia, ama anta tu'minu billahi wal yawmil akhir, je wewe haumwamini Allah na siku ya mwisho? Faatim, basi kula. Akamwamrisha ale kwa sababu ni siku ya shaka. Kwa hiyo hadithi shahid, hadithi insha Allah ni hasan, ni sahihi, yani hadithi yafanya kazi kwa sababu ya riwaya hii ambayo ni sahiha. Kwa hiyo maana shahidi ni kwamba Ammar alimkataza au alimwamrisha huyo aliyekuwa amefunga siku ya shaka hii, akamwambia kula, kuonesha kwamba haifai kufunga siku ya shaka. Na hadithi ya pili, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, sema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimesikia Mtume sallam akisema, idha ra'aytumuhu fasumu, pindi mtakapoona mwezi fungeni. Kwa hiyo shahidi ni idha ra'aytumuhu. Kwa hiyo wakati gani? Mata yajibu siyam Ramadhan? Yajibu siyam Ramadhan, yajibu siyam Ramadhan bi ru'yati al-hilal. Ni wajibu kufunga Ramadhani kwa kuonekana mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru, na pindi mtakapoona pia fungueni mkiona Shawwal. Fa in humma alaykum, na ikiwa utazuiwa juu yenu, yani ghumma alaykum istatara bisababi alghaib, ikiwa utazuilika juu yenu kwa sababu ya mawingu au kwa sababu ya hali ilivyo tu au kwa sababu ya kadhaa, mvua na mfano wake, faqduru lahu, maanake basi hesabuni, ihesabieni, uhesabieni huo mwezi, faqduru lahu. Baadhi yasema ukadirieni, lakini ni maelezo ya baadhi ya ulama kama vile Ibn Qayyim na wengine, faqduru lahu ay ihsabu lahu, basi uhesabieni huo mwezi, kwa sababu ya riwaya ambazo zinakuja hapo mbele baada ya kusema muttafaqun alayhi, sema wali muslimin fa in ughmiya alaykum, na ikiwa utazuiwa juu yenu, faqduru lahu, uhesabieni huo mwezi 30. Kwa hiyo kuonesha kwamba maana ya faqduru lahu maana yake nini? Hesabuni, uhesabieni ifike idadi 30. Kwa hiyo ndio maana ya faqduru lahu. Walil-Bukhari, na riwaya iliyotaja al-Bukhari, fa akmilu al-iddata 30, basi kamilisheni idadi masiku 30, ndio maana ya faqduru lahu. Walau fi hadithi Abi Huraira fa akmilu iddata Sha'bana 30, basi kamilisheni kuhesabu Shaabani masiku 30. Fa akmilu iddata Sha'bana, kamilisheni hisabu ya Shaabani 30, masiku 30, kuonesha kwamba maana ya faqduru lahu ay ihsabu lahu. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake ameeleza maana ya faqduru lahu, sema ay almurad huna, yani almurad huna huwa al-ikmal, ay ihsabu lahu, yani kamilisheni, hesabuni ukamilifu na mkamilishe masiku 30. Kwa hivyo hadithi ya kwanza imedhihiri kwamba Makusudio ya Sheikh rahimahullah ta'ala ni kwamba haifai kufunga siku ya shak. Suali, ma huwa yawm ash-shak? Ni ipi siku ya shak? Al-yawm yawm ash-shak huwa 30 min Sha'ban, ni siku ya 30 kwenye mwezi wa Shaaban. Lakini wakati gani? Idha hala dunahu ru'yatu hilal, ikiwa patazuia kuona mwezi kitu chochote. Siku ya shak ni siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban, siku ya 30 kwenye Shaaban. Ikiwa tutazuiliwa kuona mwezi kwa sababu fulani, sahab au ghaib au dukhan, moshi na mfano wake, ukungu na mfano wake. Kwa hiyo ikiwa itafika siku ya 30, tumehesabu kuanzia mwanzo Shaaban 1, 29, imefika 30 sasa, ambayo ni siku ya kuangalia mwezi, sawa? Siku ya 30 ya kuangalia mwezi ambayo ni mwezi gani? Kefu. Shaabani tayari sasa tunatazama mwezi gani sasa? Ramadhani. Sasa hala dunahu sahabun au ghaimun au dukhan, ikatuzuia sisi kuona huo mwezi mawingu au dukhan au moshi au kitu chochote kile, hiyo ni siku ya shaka, yaitwa siku ya shaka. Na hiyo ndio kauli ya jumhuri ya ahli ilm, wa huwa alladhi istadhharahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn Qayyim wal Alamatu Sanani wa Shawkani wa ghayruhu. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya shaka. Sasa siku hiyo ikiwa hali iko hivi, haifai mtu akafunga kwa sababu sema mimi nafunga kwa sababu sasa sije kawa ni Ramadhani ishaingia, haifai. Tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in ghumma alaykum, ameeleza hivyo, fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda, fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30, fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30. Ikiwa hatutoona si tufunge, tumeambiwa tukamilishe idadi ya Shaabani 30. Imeeleka? Kwa hiyo si ufunge kwa sababu haujaonekana mwezi wa Ramadhani na ni siku ya 30 ihtiyatan, la, si tushaelekezwa fa in ughmiya alaykum faqduru lahu, kwa hiyo riwaya ambayo imekuja huko. Sasa atakayefunga, hadithi ya Ammar sema man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga siku ya shaka huyo atakuwa amemuasi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema ina yani illa khafia, hadithi ina dhaf khafia, lakini hadithun hasan insha Allah taala lima thabata fi musannaf Abd Razzaq bi isnad sahih min qissatihi Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu ma'a ar-rajul alladhi jaa indahu fa utiya bit-ta'am. Yule mtu aliyekuja kwake kwa Ammar akapewa chakula, alikuwa amefunga siku hiyo, akaambiwa na Ammar, kama umwamini Allah na siku ya mwisho fungua. Kwa hiyo muradi wa Ibn Hajar rahimahullah ta'ala ni kubainisha uharamu wa kufunga siku ya shaka, na ashahidi katika hadithi wazi. Hadithi ya pili asema samitu Rasul sallama yaqul idha ra'aytumuhu fasumu. Sheeleza mpaka mwisho, sio dhahir, sheeleza mpaka mwisho. Hii hadithi aliposema idha ra'aytumuhu fasumu, mtakapoona mwezi fungeni. Na pale aliposema fa in humma alaykum faqduru lahu, au alisema fa in ughmi alaykum faqduru lahu 30, ataja vitu viwili. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu kufunga Ramadhani kwa vitu viwili. Jambo la kwanza ru'yatu hilali Ramadhan, ni kuona mwandamo wa Ramadhani, au ikmal al-idda au ikmal idda Shaaban, au kukamilisha idadi ya Shaaban. Kwa hizi hadithi mbili al-Allamatu al-Hafidh Ibn Hajar ilikuwa makusudio yake ni kutaja mambo haya mawili. Jambo la kwanza tunasema uharamu wa kufunga siku ya ashak, washahid min alhadith man sama al-yawm alladhi yushakku faqad asa Abul Qasim. Ni ipi siku ya shak? Tahfadhunahu, tahifadhi siku ya shak, mta maelezo nimeshayatoa.
Na jambo la pili alikuwa anamaanisha nini katika hadithi? Alikuwa anakusudia nini Ibn Hajar? Wakati gani itakuwa ni wajibu kufunga Ramadhani? Wataja vitu viwili. Wataja vitu viwili.